Msaada wenu muifikishe kwa wananchi. Ni kuhusu hali ya kisiasa, sio ya nchi. Leo nitaomba nizungumzie hali ya kisiasa kama mimi Augustine Lyatonga Mrema, mwenyekiti wa taifa wa Tanzania Labour Party. Masaibu yangu, matatizo nayo yaona, kama naweza kuendelea tena na siasa za nchi hii au nifike mahali niseme sasa basi. Kwa hiyo nikaona nifikishe kilio changu kwenu ili Watanzania wajue kwamba mtu unaweza kufika mahali kazi ulioichagua kuifanya ikakushinda. Na moja ambalo naona tatizo lo mbele yangu ni hujuma ambazo nimekuwa nafanyiwa mimi, tena nafanyiwa na serikali, wala msiogope kusema, na Chama cha Mapinduzi. Na uchambuzi wangu umeonyesha lengo ni kunifuta kwenye ulingo wa siasa. Nikaona niseme mapema, nipige kelele nisinyamaze. Na nimeamua kumwandikia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hii barua. Nataka kwa sababu ni mtetezi wa wanyonge, anaangalia maslahi ya watu wanaoonewa, na mimi sasa nimekuwa mhanga, nifikishe kilio changu kwake huyu rais wangu. Na mambo nataka kufikisha kwake nitayasema, ni mambo ninayofanyiwa na Chama cha Mapinduzi kwa kupitia serikali yake, serikali zake. Nitafafanua wamekuwa wananionea kiasi tangu lini na wananionea kwa kufanya nini. Nimevumilia sasa basi, nikaona niombe msaada wa rais anisaidie. Mimi matatizo yangu makubwa, pengine Watanzania hamuyajui, yameanza kwenye awamu ya tatu ilikuwa inaongozwa na Rais mstaafu Benjamin William Mkapa. Nimejaribu kufanya uchambuzi, nikaona lengo lao walitaka kunifunga mimi Augustine Lyatonga Mrema kwa kunibambikizia kesi, kubambikizia mtu, kumzulia mtu kesi za uongo, za uzushi. Watanzania hawataamini. Lakini ninasema hivyo kwa sababu nina kesi za mahakama. Taonyesheni nakala ya kesi ya mahakama ya Kisutu na nakala ya kesi ya mahakama ya rufani Tanzania. Kesi hizo zinazungumzia matatizo yangu. Mwaka 1976 niligombea ubunge wa jimbo la Temeke. Wakati rais wa wakati huo awamu ya tatu Benjamin William Mkapa akiwa kwenye ziara Marekani, akawaambia Watanzania anataka akirudi akute mgombea wa CCM niliyekuwa nagombea na yeye, alikuwa anaitwa Sisco Mtiro au amechaguliwa kuwa mbunge wa jimbo la Temeke. Mimi nilikuwa nagombea kwa tiketi ya chama cha NCCR Mageuzi, na huyo Sisco Mtiro alikuwa anagombea kwa tiketi ya CCM. Kwa hiyo akaagiza akiwa kama rais wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania na akiwa mwenyekiti wa taifa wa chama cha CCM, akirudi kutoka Marekani akute Mtiro, Sisco Mtiro amekuwa mbunge wa Temeke na si vinginevyo. Lakini wananchi wa Temeke wakapuuzia wito ule.
Wakaamua kusimama na Mrema, wakaamua kunichagua kuwa mbunge wa Temeke. Sasa hata baada ya kushinda, rais aliendelea kunifuatilia, kunifuatafuata. Akawaambia Watanzania, nataka niwaambieni kwamba aliyeshinda kule Temeke sio rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Yeye akijua mimi nilikuwa sigombea urais. Kama ni urais niligombea na yeye mwaka 95 akanishinda. Yeye by then alikuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sio Augustino Lyatonga Mrema. Lakini akawaambia Watanzania kutokana na ile sherehe na shamra shamra zilikuwa zinafanyika kule Temeke kufurahia ushindi wangu kwamba mjue aliyeshinda sio rais, ni mbunge wa Temeke. Kwa hiyo kuanzia wakati ule nimekuwa sio salama. Matatizo yangu makubwa yakaanzia wakati ule. Ndio ikatengenezwa kesi baadaye mtakaoitaka nimeileta kesi namba 2 ya mwaka wa 1977 ambayo inamhusisha rais mstaafu Benjamin Mkapa na rushwa shilingi milioni 500. Kesi ikafunguliwa mahakama Kisutu. Ndugu zangu, nilikamatwa. Mnaona Mrema anadhoofika kisiasa, chama chake kinakufa, hapati nguvu za kisiasa. Mnadhani mimi ni mzembe, lakini kumbe nafanyiziwa. Na nimefika mahali sasa basi siwezi kukubali upuuzi huu uendelee. Nikabambikiziwa kesi, kafunguliwa kesi namba 2 ya 1997. Nikakamatwa, nikapelekwa kwenye mahakama ya hakimu mkazi Kisutu. Yule hakimu yuko na sasa hivi ni jaji aliyehukumu kesi yangu. Lakini muone nchi hii, ndio sasa naona lazima nipige kelele. Si nyamazi. Nimenyamaza nikafikiri nitapata unafuu. Sioni unafuu huo. Wakamleta shahidi bila aibu, bila haya. Utakaposoma kwenye hiyo kesi, huyo shahidi aliyekuwa kwenye mkutano wa hadhara wa Mrema huko Temeke, si wanasema rais nilimuhusisha na rushwa, nilisema Rais Mkapa amekula rushwa milioni 500. Ikabidi wamlete polisi anaitwa PW 23. Alikuwa shahidi namba 23. Anaitwa Inspector Masenga. Na huyu Inspector Masenga yupo duniani hajafa, na alikuwa ni afisa upelelezi makao makuu ya jeshi la polisi. Yule Inspector Masenga, mtu wa Mungu, nadhubutu kusema ni mtu wa Mungu. Kwa sababu angekuwa ni mtu anayekula rushwa, angekubali kuhongwa aseme uongo, mimi leo ningekuwa nauzia jela. Lakini Masenga, afisa upelelezi wa jeshi la polisi makao makuu, akasema yeye alikuwa kwenye huu mkutano Mrema akifanya kampeni akihutubia, hakunisikia. Fikiria, polisi wao walioleta wenyewe hawakumsikia nikimtaja Rais Benjamin Mkapa, ndivyo ilivyoandikwa kwenye hiyo hukumu. Hakunisikia nikimtaja Rais Mkapa wala hakusikia nikimuhusisha na kesi ya rushwa. Polisi waliomtafuta wao wenyewe. Kwa hiyo ni dhahiri muelewe kwamba Chama cha Mapinduzi lengo lake, kutokana na nguvu niliyokuwa nayo, nilikuwa very powerful. Ukiwa na nguvu katika nchi wanakudhoofisha. Usione sisi tulikuwa tunapendwa na Watanzania, tunaungwa mkono watu wengi, tumedhoofika. Vyama vyetu vimekufa, mkafikiri ni ujinga au watu hawatutaki. Ni mbinu na hila zinazofanywa na Chama cha Mapinduzi na wakitumia viongozi wake.
Na hasa mimi mwaka 1995 niligombea urais na rais mstaafu Benjamin William Mkapa. Nilipata kura 1.8 million. Nilikuwa wa pili baada ya yeye. Kwa hiyo nilikuwa na nguvu kubwa sana. Na baada ya hapo mwaka 1996 nikagombea ubunge wa Temeke. Nilikuwa na nguvu kubwa sana. Walinishambulia kama mpira wa kona kule Temeke. Walinichangia, lakini bado niliwashinda. Kwa hiyo nikashinda kule Temeke. Nikawa mbunge wa Temeke. Mtu anayetoka Kilimanjaro, wewe unatoka Vunjo, mbunge wa Vunjo, mbunge wa Moshi vijijini mara mbili. Leo unakuja mpaka Temeke kwa Dengereko, kwa Wazaramo, wanakukubali, wanachagua kuwa mbunge. Wanamwacha Sisco wao anayeungwa mkono na rais na mwenyekiti wa CCM. Kwa hiyo wakatafuta namna ya kunifunga, namna ya kunimaliza. Na kwa kuwa na ile kesi iko hadharani, sio kitu cha kutengeneza, na jaji na hakimu aliyehukumu yupo. Kwa hiyo wakatafuta namna ya kunifuta kisiasa. Wataniangamizaje? Kitu ninachotaka mkitafakari ndugu zangu kwamba wewe fikiria Inspector General ya polisi, msomi, mtaalamu. Kwenye Wizara ya Mambo ya Ndani kuna Director of Criminal Investigation. Yule anaangalia makosa ya jinai. Hakuna kesi yote kubwa inaweza kuja mahakamani bila hawa watu kujua. Na hasa kesi inayomhusu rais. Mtu hawezi kumsingizia rais kesi alafu useme rais hajui. Tena mtu aliyekuwa anashindana naye kwenye uchaguzi akawa wa pili. Si kweli. Lakini hawa wote walijua Inspector Masenga, huyu mtu wa Mungu, alisema hakumsikia nikimtaja Mkapa. Na mimi singeweza kumtaja rais, mimi si mwenda wazimu, sio mpumbavu kumhusisha rais na rushwa, kwa sababu najua ni kesi mbaya sana ya jinai. Wala kusikia nikisema mwenyekiti wa taifa wa CCM. Lakini bila aibu, bila haya, wakanikamata wanipeleke mahakamani. Na akamleta mahakamani huyu mshahidi Inspector Masenga kuja kutoa ushahidi. Sasa Mungu si Athumani, si Abdalla. Nikashinda ile kesi. Nikashinda. Kwa sababu baada ya yule inspector kusema hakunisikia, kawa ndo mwisho wa kesi. Kesi ikawa dismissed in my favor, kwamba nimeshinda. Nikawashinda wakubwa. Hawakukubali, wakaendelea kufa na mimi. Hilo la kwanza. Kesi ya milioni 500 unaosikia nilimsingizia Rais Benjamin William Mkapa, nilimhusisha na rushwa. Nisingeweza kwa maadili yangu. Mimi sio mjinga. Kwa sababu najua ukimhusisha rais na kesi ya jinai unaenda jela miaka 7. Niligushi nyaraka. Ingawa kamati yao walioiunda ilinipa cheti cha kinga. Wakaona bora lawama kuliko fedheha. Kuliko kumkubali Mrema aendelee kutamba huko Temeke ni mbunge, sitapambana naye huko mahakamani. Akitushinda mbele ya safari tutajua. Sisi tutakuwa tunaeneza uongo mpaka atachoka. Lakini kinachonitia hasira ni jinsi serikali ilivyokuja kuwarubuni wale wajumbe wa kamati yangu iliyonipa cheti cha kinga, wakawarubuni wale wajumbe walionipa kinga ya kutoshtakiwa waende mahakamani wakawa mashahidi katika kesi hiyo walioitengeneza, kesi namba 61 ya mwaka 1999. Kwa hiyo wale wajumbe wakiongozwa na Idi Simba wakaenda mahakamani. Wakati huo mimi ni mbunge wa Temeke. Kitu kinachonitia Uchungu na ambacho nitaomba mkifuatilie waandishi wa habari ni kwamba wale wajumbe wote waliokuwa kwenye kesi yangu, waliokuwa wamenipa ile cheti cha kinga ili nisikamatwe, nisishtakiwe, wakarubuniwa, wakawekwa sawa, waende mahakamani wakane kile cheti cha kinga, ingawa kilikuwa na saini zao, wakiongozwa na mwenyekiti Idi Simba. Nataka kuonyesha njia inavyoendeshwa sio nzuri sana. Mengine nimevumilia, sasa nimefika mahali basi siwezi kuvumilia ujinga huu mpaka lini? Watu wengine tunaumia kwa uzalendo wetu, na mnasikia wengine wakisema hakuna wa kuiondoa CCM. Hey, kwa mambo haya yanayofanyika CCM haitaondoka. Itaondokaje? Kwa mtaji huu, kwa udhalimu huu, CCM itaondokaje? Sasa wale wajumbe waliokubali kwenda kwenye kamati, kwenda kutoa ushahidi mahakamani, waruke kile cheti walichonipa, waseme si cha halali, ni cheti cha kugushi, ili mradi tu nifungwe. Waliokubali kwenda kutoa ushahidi, wabunge wa CCM ni Idi Simba, mbunge mwingine wa CCM Wilson Masilingi, mbunge mwingine wa CCM ni Arcado Ntagazwa, bila kusahau kwamba walinipa kinga. Sasa wakaenda mahakamani kwenda kusema hiki cheti hatukutoa sisi, Mrema alitudanganya. Lakini kumbe sheria iliyotengeneza hicho cheti na kinga yake inasema jambo lolote mlofanya ndani ya kamati, mkitaka kwenda kulisemea nje ya kamati, kulitolea ushahidi elsewhere, mahali pengine, lazima mpate kibali cha spika ili ajue huo ushahidi mnaenda kutoa ni wa namna gani, ni wa kutengeneza au ni halali. Spika wangu naweza kusema mzuri sana, alikuwa Pius Msekwa, alikataa kuwapa kibali kwamba nyie so long as mlimpa Mrema cheti cha kinga kwamba hawezi kukamatwa, hawezi kushtakiwa, siwezi kuwaruhusu mwende mahakamani. Muone nchi hii inavyoongozwa kienyeji, mnafikiri kila kitu kinaenda vizuri. Wale wabunge wakaenda mahakamani kwa nguvu bila kibali cha spika. Sasa wakaenda na maneno yao pale, Mrema tumempa cheti lakini ni mdanganyifu, alitudanganya. Lakini mbona ana kinga? Mbona ana cheti? Mbona mlimpa? Mbona spika amekataa kuwaruhusuni kuja mahakamani? Si naye angewaunga mkono. Sasa kwa kuwa walikwisha kubali kwenda mahakamani, wakazawadiwa uwaziri. Muone watu wanavyopewa madaraka wanaposaliti watu wengine katika nchi hii. Sasa kwa kazi ya kusema uongo mahakamani walizawadiwa. Idi Simba alizawadiwa waziri wa biashara na viwanda. Kesi inaendelea, haijaisha, huko ameteuliwa kwa waziri wa biashara na viwanda. Mwingine alizawadiwa waziri ni Arcado Ntagazwa, waziri wa mazingira. Mwingine Ni Wilson Masilingi, alizawadiwa waziri wa biashara wa utawala bora, na sasa hivi Masilingi ndio balozi wa Tanzania kule Marekani kwa kazi nzuri ya kuruka ule ushahidi ili Mrema akamatwe, sio akamatwe, sasa ilikuwa amebakiza kufungwa. Sasa wale wabunge wa upinzani wao wakwenda mahakamani, wao wakapewa zawadi, sio ya uwaziri, lakini Wakili Lamwai akapewa ubunge ule wa viti maalum, wale wa kuteuliwa na rais, na Dani Makanga akapewa ukuu wa wilaya. Kwa hiyo wote watano walinufaika na madaraka hayo. Sasa kwa kuwa nilibambikizwa kesi, namwambia rais na serikali yake, waziri wa mambo ya ndani amekwisha sema watu wote waliobambikiziwa kesi za uongo, za uzushi, ni kesi za jinai, na wote waliohusika wanatakiwa wakamatwe, washtakiwe, wafikishwe mahakamani, na tuliohusika tupewe fidia. Sasa kwa mateso nimekuja mbele yangu mnisaidie. Ninataka serikali ya CCM, kwanza CCM na serikali yake ambayo ndio imenufaika na mateso niliyopata kwa miaka yote, wanifidie shilingi bilioni 2. Ni hela ndogo ya chumvi, wala siwadai sana. Wasiponifidia nitawashtaki kwa Watanzania, kwa sababu hawawezi kuwakamata watu wazima wenye akili zao, wanawafungulia kesi za bandia za uongo na hukumu yake ipo. Mtaona majaji wa mahakama ya rufani wanavyosema, nyie mmekuja kutoa ushahidi mahakamani, mbona hamna kibali cha spika? Nyie mmekuja kutoa ushahidi mahakamani, mbona Mrema mlimpa hati ya kinga asikamatwe na ashtakiwe? Hilo la kwanza nimeona niyaseme kwa sababu nilijaribu kunyamaza, lakini naona sina amani. Kwa nini nionewe katika nchi hii na nchi ni yangu? Ninyamaze na sheria ziko. Kwa hiyo namuomba Rais Dr. John Pombe Magufuli anitafutie haki, kwa kuwa ni chama chake na serikali ya kwake. Serikali ya Mkapa ni serikali ya CCM. Chama cha Mapinduzi ni chama cha Rais Dr. John Pombe Magufuli. Ndio walinufaika na kunikamata mimi, kunidhoofisha, kuninyong'onyesha ili nisiwe na nguvu katika nchi hii. Na kutoka wakati huo ndo nimeanza kudhoofika, kwa sababu watu wanashangaa Mrema anakamatwa kila siku, Mrema anashtakiwa, naonekana mbele ya macho ya Watanzania mimi ni mhalifu, ni muhuni, sio mtu wa kuaminika. Hayo ndio mambo nilifanyiwa na serikali ya awamu ya tatu.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi. Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sitashirikisha zaidi.